Namshukuru Mungu kwa kibali na nafasi. Jina langu naitwa Joy Praise Mhando. Haleluya.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya jina hili. Mungu amenibadilisha jina. Haleluya.
Amen.
Mara ya kwanza nilikuwa naitwa Grace. Nilikuwa na majina mawili, naitwa Grace na Cecilia. Kwa hiyo nilipewa hayo majina tangia nikiwa mdogo.
Una majina mawili, Grace na Cecilia.
Ndiyo baba. Na Cecilia.
You have two names, Grace and Cecilia.
Haya,
Hayo majina yote ni ya bibi zangu.
All these names are from my grandmother.
Bibi mzaa baba na mzaa mama. Kwa hiyo kulikuwa na ibada ya kambi ya maombi hapa. Wakati ibada zinaendelea, siku moja baba akasema nasikia jina Cecilia. Wakati anaita hivyo, mimi nikasita. Nikasema siwezi kwenda kwa sababu kwanza hili Cecilia siitwi sana. Leo julikana sana ni Grace. Kwa hiyo nikawa nasita kuja. Baba akasema tena nasikia jina Cecilia. Akatoka mama mmoja. Alipotoka yule mama akasema huyu amekuja lakini tutamwombea tu hivyo hivyo. Akamwombea akaenda. Akaendelea kuhubiri. Jioni akasema tena. Wakati kabla hajasema nikamwambia Mungu, naomba unisaidie baba, mtumishi wa Mungu arudie tena. Akirudia nitaenda haraka.
kama ni mimi sasa.
Kama ni mimi umekusudia kunifungua na kunisaidia, mtumishi wa Mungu arudie tena. Akirudia nitaenda haraka. Basi wakati ambao nimeomba vile, mahubiri yameendelea, mtumishi wa Mungu kweli akarudia tena. Akasema nasikia tena jina Cecilia. Nikaanza kusita tena, sauti ikaniambia wewe ulisema akisema tena utaenda haraka. Niliposikia vile nikatoka haraka. Nilipotoka baba akasema nilikuwa nakusubiri wewe hapo. Baada ya pale akaniombea.
Labda huko kanisani kuna mtu anajua unaitwa Cecilia. Mimi mwenyewe
Hakuna baba.
Does anyone know?
ni jina lako la kurisi.
Ndio.
Ulibebeshwa majina mawili, yote ni ya mabibi, yote ni ya kurisi.
Mawili. Ndio. Yote ya kulisi.
Grace ni bibi yupi sasa?
Wa mama,
Cecilia ni bibi yupi?
wa baba.
Kai.
So she was given two names. All of them belong to grandmothers, on the father's side, on the mother's side.
Kuna watu wanaweza wasielewe kinachoongelewa hapa.
Some people might not understand what is being said here.
Sasa watu wengi hawajui kwa nini majina yanakuwakilisha wewe.
Many people don't know, but names represent you.
Biblia inasema kwani ya kuitwa Nabali
The Bible says that being called Nabal,
kwa tafsiri ya upumbavu wake.
it means is a foolishness.
Wako watu ambao wamefungwa kwa sababu ya majina walioyabeba.
Some people are in cages because of the names they are called.
Zawadi pekee utampa mtoto wako unapomzaa, zawadi ya kwanza ni jina utakalompa.
The only gift you give to your own biological child is the name you give to child.
Sasa angalia huyu binti amebeba jina la upande wa nani?
So this girl is
Wa
Wa baba.
taking names from the side of the mother.
mama, na amebeba jina kwa wakati huo huo upande wa.
At the same time, another name for the side of the father.
Hivi umewahi kujiuliza kwa nini Mungu alimgeuza jina Abraham,
Haven't you asked yourself why God changed the name of Abraham?
akamgeuza jina Yakobo?
He changed the name of Jacob.
Ni watu ambao walikuwa wamebeba kitu kikubwa, lakini majina yanawapinga.
These are people who carried mighty things, but names opposed them.
Kwa mfano, Sara alikuwa amebeba jina Sara, si ndio?
For instance, Sarah, yeah, Sarah.
Sarai. Maana yake ni nini? Jina lililobeba utasa nyuma yake.
The name that carried a barrenness behind.
Ingawa ndiye ana wito wa kuja kuzaa mataifa.
Although she has a call to become the mother of nations.
Mungu alipotaka kuisaidia Israeli na ili wale watoto waje wazaliwe, akasema hautaitwa tena Sara, utaitwa Sara. Just to break the curse of the name.
Ili tu kuvunja ile laana ya jina, ilibidi jina la mwanamke Sarah zibadilishwe.
Yakobo amebeba jina la unyang'anyi na utapeli,
Jacob, he carried the name of a robber and a scammer.
ambaye ndiye baba wa Israeli.
And that now the father of Israel.
Mungu alipotaka kumuinua Yakobo,
When God wanted to raise Jacob,
hakika yake anamwambia hutaitwa tena Yakobo,
he said, surely you won't be called Jacob,
kwa tafsiri ya unyang'anyi na wizi.
a meaning robbery and theft.
Sasa utaitwa Israel.
Now you shall call Israel.
Petro
Peter,
aliyekuwa anaitwa Simeoni, maana ya jina Simeon
who was called Simon, because the name of Simon is the reed,
ni uwele, jani lipeperushwalo na upepo wa kila aina,
the leaf that is swayed by any kind of wind,
ambaye ndiye anatakiwa aje apewe kanisa alilee.
who is supposed to be given the church to mentor.
Mtume anayetakiwa kukabidhiwa kanisa la Mungu,
Apostle who's supposed to be given the church of God,
lakini ana jina la uwele upeperushwao. Manake hilo kanisa ukimpa Petro, hata kama lina maelfu mangapi, linaharibika.
but he has got a name of a reed. If you give Peter that church, no matter how great it is, it has to be broken.
Siku moja Yesu akamwambia hutaitwa tena Simeon.
One day Jesus said, you won't be called again Simeon.
Wako watu wengi vifungo mlivyo navyo ni majina ya kurisi.
Many people have cages that come from inherited names.
Kwa sababu jina linabeba tabia ya mtu.
Because name carry character of a person.
Jina linamwakilisha mtu.
Name represents a person.
Hata Mungu alipokuwa anamtuma mwanae kuja hapa duniani, kitu kingine cha ajabu sana, anamwambia Mariamu, ni kweli utabeba mimba, lakini jina la mtoto linatoka juu.
Even when God wanted to bring his son on earth, he said, Mary, you shall carry the child, but the name must come from above.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Amen.
Kama unanielewa huko upande sema amina.
Amen.
Anasema jina la mtoto sio la kutunga.
Said the name of the child is not just to be formed, will be called Emmanuel.
Ataitwa Emmanuel, kwa tafsiri ya Mungu pamoja nasi.
It means God with us.
Unajua kwa nini Mungu alifanya namna hiyo?
Do you know why God did that?
Kwa sababu Yesu alitafutwa tangu akiwa mimba.
Because Jesus was sought from pregnancy.
Alitafutwa wakati anazaliwa.
Was sought when he was born.
Kama shetani alimwangalia kutoka mbali.
If Satan looked at him from afar,
Halafu Biblia inasema Mungu akamkirimia jina
and the Bible says God gave to him a name
lipitalo majina yote.
that is above all names.
Kwa tafsiri ya kwamba majina nayo yana nguvu.
It means names of power.
Lakini jina la Yesu lina nguvu zidi ya nguvu za majina yote.
And the name of Jesus is power more than power of all other names.
Watu wengi wanakutana na vitu.
Many people encounter situations.
Sasa angalia, ni mwimbaji mkubwa wa kimataifa.
Now, he's a international singer, but
Lakini adui alimuwahi kwenye majina,
the enemy timed her in her names.
Akaunganishwa na mizimu ya pande zote.
He was connected with all the ancestral spirits of both sides.
Wakaona ya mama haitoshi, wakampandisha na ya mtu kama huyu akiinuka kiroho,
The mother was not enough, they added the fathers. A person like this, when they are raised,
saa zile roho zitageuka kumgeuza hadi kanisa litasema ah.
When the spirit come and turn around, the church will be shocked.
Waimbaji wangapi unawasikia mambo wanaoyafanya huko ni kwa sababu hawajajua historia ya majina yao.
How many singers are doing terrible things? Why? Because they don't know the history behind it.
Alafu ile miungu ikinyanyuka inaanza kutafuta mlango.
And when the gods say raise, they begin to look for a door.
Inasema huyu ni wa kwetu, ni jina letu.
They say They claim this one is ours, is our name.
Hatuwezi kumwacha kirahisi.
We cannot leave him just like that.
Kwa sababu amebeba jina letu.
Because she carries our name.
Kama Mungu alivyomfungua huyu, kila aliyekanyaga hapa, na amekamatwa na nguvu ya jina, ama ananifuatilia online, pokea jina jipya.
As God delivered Amen. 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 Amen.
Jina la sifa.
Amen.
Pokea jina jipya.
Amen.
Jina la sifa.
Amen.
Mahali fulani Mungu anaiambia Israeli,
A place told God told Israelites, you'll be called Hephzibah, and you are because the Lord is delighted in you.
utaitwa Hefsiba, na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana amekufurahia wewe, Kwa kuwa Bwana, ninakata kila kamba iliyowashika watoto wa Mungu kwa njia ya majina.
The Lord, I break every Amen. Amen.
Wewe uliyezuia kazi yake, wewe uliyezuia utumishi wake, wewe uliyezuia ndoa yake, katika haraka, Die!
Amen. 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 Amen.
Die!
Amen.
Die!
Amen.
Die!
Amen.
Die!
Amen.
Nafuta hilo jina liloshika uzao wako, liloshika watoto wako, liloshika mume wako.
Amen. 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 Amen.
Ndio maana haokoki, ndio maana kuna mahali haendi, amekamatwa na jina.
Amen.
Nafuta hilo jina, na laani hilo jina, nakupa jina jipya.
Amen. Amen. Amen.
Mashando robo shika na maloria. Unaokoka huko ndani ya kanisa, lakini una majina ya kurithi na hujajua namna ya kujikomboa huko. Zile madhabahu, tapokuwa nafundisha semina inayokuja mwezi wa 6, takuonyesha zile madhabahu namna ambavyo zinakufuatilia. Hata kama uko vizuri namna gani, unashangaa ghafla unakata tamaa, ghafla unachoka, unaishia njiani, una roho za asili. Unafikiri ilikuwa rahisi tu Yesu akatoka huko alipo mpaka akafika hapo? Angalia namna Mungu amemtengeneza. Wakati Mungu anambadilisha jina Abrahamu, alikuwa analiangalia hadi jina la Yesu. Mahali Yesu anatoka na kitu anabeba. Majina, unaona huyu amekaa hapo lakini amekamatwa na jina.
But the name, that one is there, but the name,
Unasikia vunja vifungo vya jina.
I say break the Sponsor of a name.
Ndio maana wana elimu lakini hawaendi mahali.
That's why they are educated, but they go nowhere.
Wengine hawaokoki, hata wakiokoka wanarudi zao nyuma.
Some can't be born again. When they're born again, they backslide.
Kwa sababu majina yamewashika.
Names have tied them.
Unaweza ukafanywa hadi mchungaji lakini una laana, kuna kitu kimefungamanishwa na jina ukakwama baadaye.
You can even become a pastor, but you are cursed because of what's connected to your name.
Kama mpaka askofu lakini jina likakukamata.
You can be a bishop, but your name can arrest you.
Sasa mnisaidie, kama kuna mashemasi hapa, kila shemasi ashike mtu anyanyue juu.
Now help me.
Na baada ya hii deliverance nataka watu wote hapa waandike hayo majina walionayo.
After this session, I want all these people to write their names.
Baada ya ofisi hapa kila mmoja atakuwa na jina jipya kutoka juu.
After the office, everyone have a name from above.
Kamata vizuri ya watu, shika vizuri, kila shemasi ashike mtu.
Hold them, hold them.
Angalia kitu Mungu anafanya. Nataka nivunje hii roho iliyofungamanishwa na jina.
See, I want to break this spirit.
Shika mtu, nyanyua juu. We!
Hold someone up.
Nyanyua mtu juu.
Hold them up.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Nguvu za giza kwa njia ya majina, vunjika, ondoka.
Power darkness. Through names. Be broken, God.
Da!
Ondoka.
Da!
Ondoka.
Mwisho tangu leo hiyo alama haitakuwepo tena.
The end from today. The mark won't be there.
Nasimama kama kuhani, ninafuta hiyo alama.
I stand the priest. I wipe that mark.
Nafuta hiyo alama.
I wipe the mark.
1, 2, 3, mwisho.
1, 2, 3.
Die in the mighty name of Jesus Christ.
Kufa katika jina la Yesu.
Wacha hapo chini, mwisho.
That's the end of it.
Unapeleka mtoto shuleni akasome, lakini ana jina la kurisi.
You take a child to school, but has got inherited name.
Akifika form 4 ana 0.
In Form 4, they have 0.
Na umepeleka mamilioni ya pesa, umetoa na mamilioni ya pesa.
And you paid millions of money.
Maskini ya Mungu, unajitahidi kuokoka,
You are trying to be born again.
una mifungo ya kutosha, unatamani umtumikie Mungu, lakini umepewa jina la laana,
You have enough funds. You wish to serve God, but you are given the name of a curse.
umepewa jina la miungu.
You are given a name of idols.
Watu wote Mungu aliyewabadilishia maisha
All people that God changed their lives, He changed their names.
alibadilisha majina yao. Kwa nini alibadilisha majina yao?
Why He changed their names?
Kama jina lako lilivyo.
If your name the way it is,
Naposema lilivyo, inaweza likawa linamaanisha, kwa mfano Grace ni jina linalomaanisha imani kabisa, lakini yule aliyepewa akalirisi na nia ya kupewa jina hilo likawa ni mbaya, likakufunga.
for instance, Grace, the name can be good, but the one was given to you and the intention behind the name that can put you in a cage.
Unajua kuna mtu anaweza akashangaa, sasa huyu mbona anaitwa Neema halafu anabadilishwa jina?
Someone can be surprised. So her name is Neema, and we change the name.
Kilichosababisha abadilishwe jina ni ile nia ya kumpa jina.
What caused the change of the name is the intention of that name.
Jina la kurithi upande wa bibi.
The name inherited on the side of your mother.
Na wengine wanasema hili ni mrisi mama yangu, ni mrisi bibi yangu.
They say this is inherited from my mother. I inherit from my grandfather.
Wewe hujajua tu ni kwamba unauza hatima ya mtoto wako.
You don't know you are selling the destiny of your child.
Hakuna mtu aliyekuja aje awe icon ya mtu.
No one who came here to be an icon on a person.
Watu wamekuja ili wawe icon ya ufalme wa mbinguni kupitia Kristo Yesu.
People are here. People are here to be the icon in heaven through Jesus Christ.
Kwa hiyo wakati mwingine ni kama unabadilishana hatima.
So it's like there is an exchange of destiny.
Unataka atembee kwenye pateni zile zile.
You want to have to walk in the same pattern, the same pattern, the same patterns.
Zile zile. Zile zile. Na ndio maana watu wengi wenye majina hayo ya kurithi, fuatilia, utakuta vitu vyote wale watu waliopitia na wao wanavipitia.
They pass through the same.
Kama walikufa mapema na wao wanakufa mapema.
If they died prematurely, they die prematurely.
Kama hawakusoma na wao utashangaa tu hawasomi.
If they never went to school, they'll also not go to school.
Kama hawajawahi kuwa na mali utashangaa na wao hata kama wanajitahidi namna gani hawana kitu wanashika, wanazunguka zunguka sawa sawa na majina waliopewa.
Even if they want to become rich, no matter what they are trying, they go nowhere. They are going around because of the names they are given.
Usitake kujua chochote kama hujajua chanzo cha jina lako kwanza.
Don't want to know anything else before you know the source of your name.
Hivi mama, ilikuweje ukaniita fulani?
Mother, how come you called me this name?
Na kwa nini ukaniita fulani?
And why you called me that?
Halafu utagundua kuna siri fulani.
You'll come to know there is a secret.
Ukijua hiyo siri, sasa huyu binti Mungu maana yake anampenda.
When you know the secret. So this lady means God loves her.
Anaona kuna kitu kikubwa ndani yake, lakini ameshikwa na jina.
Is there is something great in her? But she's tied to a name.
Basi baba akaniombea, lakini pia akasema majina ya kulisi hayawafai wabeba maono. Akaniombea sana. Baada ya hapo akanibadilisha jina. Lakini baba, kabla ya hapo nilikuwa namuotaga huyo bibi yangu mzaa baba ambaye ni jina Cecilia sasa.
Ulikuwa unamuota ingawa umeokoka.
Ndio. Ndio, na ameshakufa.
Ulikuwa unamuota namna gani?
Nilikuwa namuota, yani yupo kwenye umbo la msichana kabisa, lakini sura yake naiona, ila ni msichana ambaye amevaa kisketi kama cha solo hivi, anarukaruka. Yaani namuona tu anarukaruka, anaenda narudi. Nashtuka, sielewi.
Unasikia, unaona mizimu hiyo?
Now you see these ghosts.
Siku moja nilikuwa namuombea dada mmoja.
One day I was praying to one lady.
Alafu akaanza kutembea kama koko.
She started to walk like, she started walking in style.
Nikasema hii ya wapi tena hii?
I said, what is this from now?
Bwana nifunulie. Binti mrembo,
A beautiful lady.
mzuri.
So beautiful.
Moto uliposhuka anatembea kama bibi.
But when the fire came down, she was walking like an old man, woman.
Bwana akaniambia jina la kurisi.
God said that is inherited name.
Hawa ndio watu wazuri lakini hawana waume.
These are people who are beautiful, but they don't have husbands.
Watu wakija kwako wanakuangalia namna hii, lakini bibi yako ndio yumo ndani.
When people come to you, they look at you, but they see your grandma inside.
Baada ya muda wanakuangalia wanasema ehe.
After some time, they look at you, they say,
Unashangaa unatembea na mikosi tu, kumbe umevalishwa kinyago ambacho sio cha kwako.
you'll be surprised you walk under misfortunes. You are carrying a mask that's not yours.
Nilimwombea kijana mwingine wa kiume naye akaanza kutembea hivyo hivyo kama mbabu.
I prayed. I prayed another young man also was walking like that, like an old man.
Sasa hiyo ilikuwa ni ya pili, kwa hiyo nikagundua huyu ni babu yake amekuja hapa.
I discovered that is the grandfather has just arrived.
Ndugu zangu, kuna vitu vingi sana vinawazuia watu wasitembee na Mungu.
Brethren, there are many things that stop people from working with God.
I'm telling you the truth.
Nakwambia ni ukweli.
Watu wanampenda Mungu lakini kwa kweli wamefungwa na vitu vingi katika kiwango ambacho hata wao wenyewe hawajui kwa nini wanamfanya Mungu wanavyomfanya.
People love God, but they are tied with a lot of things to the extent they don't know why they are behaving like that.
Mimi nataka ungoje hiyo semina, nitaitangaza siku chache zijazo, namna ya kushughulika na madhabahu za baba zako. Utashangaa mno
I keep waiting on that seminar. I'll teach in the few weeks to come
namna Mungu alinibadilishia majina mawili ya mwisho, Jackson Mrema akaweka Joshua David.
how God changed my two last names, Joshua and Davidic, from Jackson and Mrema.
Wewe unafikiri vitu ni vya kawaida tu, na nitakuonyesha kwa nini nililazimika ni change. Oh.
And I'll show you why it was a must for me to change.
Nakwambia watu wengi maisha yao yameharibika kwa sababu ya majina.
Many people's lives have been destroyed because of their names.
Na wengine wako hapa wanajua kabisa historia hiyo.
Somewhere here, they know completely that history.
Alafu umekombolewa bado unaendelea kulitumia hilo jina na bado unaendelea kuwa mtumishi wa Mungu.
You are delivered and you are still using the same name. You will continue to be a minister of God.
Kuna mahali yale maroho yanasema sikiliza,
There's a point those names will tell you, listen, this one is ours.
huyu ni wa kwetu. Unajua kuna mtu mwingine hata sasa hivi ninapoongea namna hii anaona kama si kitu cha maana, maana jina limeshamfunika huo.
So, someone, even now as I'm talking, it counts like it's nothing because the name was covered him.
Asema watu nao wanaamini vitu vya kijinga.
They tell to themselves, people believe things which are stupid.
Kumbe mwenzangu ndio umeshikwa hapo.
But you are already arrested.
Sasa mwenzetu unaamini makubwa. Hey, umefika wapi?
So you believe on great things. Where have you gone?
Takwambia Mungu aliponibadilishia majina nione hapa nilipo.
I'll tell you, when God changed my names, don't the way.
Ukiniona nimesimama hapa ni matokeo ya vitu vingi mno.
When you see me standing here,
Deliverance nyingi ambazo Mungu amenipitisha mwenyewe.
when you see me here, the result of a lot of deliverance that God made me to go through.